Home ground, Yanga anafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1.
Moja moja moja. Kaka, kuna ile hela milioni 15 tulikubaliana, ulisemaje? Asema kuna ile milioni 15 ulisemaje?
Wewe kwanza tuipate kaka.
Tuipate.
Tukishaishika.
Nimeona huu hapa muamala kaka.
Mama hatari.
Huu hapa, soma huu muamala.
Hey.
Yenyewe. Hiyo nini?
Tayari kaka.
Tunafanyaje?
Basi subiri.
Asema hapa watu wasikie.
Ngoja tutaujadili kaka. Lete maneno.
Kamwe mkiwa nyumbani mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ambapo wengi tunaamini TP Mazembe kwa ukimlinganisha na Yanga, TP Mazembe anakuwa giant kwa sababu ana historia, ashachukua michuano ya klabu bingwa Afrika, ashachukua kombe la shirikisho zaidi ya mara moja.
Niambie.
Leo mnafanikiwa kupata ushindi. Nini labda mliwaahidi wachezaji nyuma ya pazia ambao tumeona leo wakicheza kwa jihadi kwa kiasi kikubwa na kutawala mchezo? Yaani wameshinda sio tu kwa bahati, uwezo mkubwa umeonekana uwanjani.
Ushindi wa leo sio ushindi wa Young Africans pekee. Huu ni ushindi ambao umelibeba pia taifa la Tanzania. Kwenye weekend hii ilikaribia rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan alale na simanzi. Lakini sisi wananchi wenye nchi hii kwenye mpira tukamwambia mama, Super Sunday inakuja, utafurahi. Na leo inshallah mama yetu amefurahi. Mpira uliopigwa leo sio kwa sababu ya viongozi. Wachezaji wamecheza kwa sababu ya maelfu ya mashabiki wa Young Africans waliokuja hapa. Wakati tunapita mtaani tukifanya wachezaji wazungumze na mashabiki, mlikuwa hamjatuelewa. Leo tulikuwa kutengeneza hii connection kati ya players na mashabiki. Ndio maana umeona leo commitment ya asilimia zaidi ya 100. Watu wamejituma, wamepambana, tumecreate nafasi nyingi iwezekanavyo tufunge magoli. Tumebahatika na mshukuru Mwenyezi Mungu tufunge goli tatu, milioni 15 kwenye akaunti imeingia. Hapa nakwenda kuchukua 10 yangu.
Tafadhali jamani.
Hili halina mjadala.
Kumi imetoka wapi?
Niliwaambia wachezaji mtindo wa kuchangishana 70 sijui single 100,000 dabu, hapana. Mzigo umekuja huu. Goli mbili zitakuwa zangu. Kwa hiyo sasa hivi 10 yangu ya ndoa, 5 ya kwao. Wamenichangia ile 10, Yanga wote wamenichangia 10 ile.
Kwa hiyo tumekuona baada ya mechi umetoka hapa kwa furaha kubwa, ulikuwa katika kilele cha furaha. Waambie wananchi ile wiki ya hamasa ulioifanya, ulizungumza, watu walikuwa hawaamini kwamba TP Mazembe anaweza akafungwa kwa Mkapa, wakiamini kwamba rekodi imekuja hapa, amemfunga Simba, amemfunga Simba tena kwenye Simba Day na vitu vingine. Leo Yanga mlikuwa mmejiandaa kiasi gani kuwakabili TP Mazembe?
Katika vitu vikubwa ambavyo inabidi sasa nyewe waandishi na wachambuzi mtusaidie ni kuitumia mechi hii kama pilot kuelekea michezo mingine. Kwa nini muitumie mechi hii kama mfano? Wakati si Young Africans tuna approach mchezo huu, tunaanza kufanya mchezo taratibu. Wote nyie mlikuwa against sisi kwamba Yanga mmepooza, hamna kauli mbiu za kutisha, hamna mzuka, hamna nini. Sisi tulishafanya research, tulikaa chini tukafanya research. Nini tufanye kuelekea kwenye mchezo huu? Ndio maana hata kauli mbiu yetu tuliona ilikuwa inaelekeza watu kuja kupata burudani. Hatukuelekeza watu kuja kuuana hapa, hatukutangaza vita kwa Mkapa, hatutaka watu kukamiana. Tulitaka watu waje enjoy football. Maana yake ni nini? Tulikuwa tunaitoa pressure kwenye vifua vya wachezaji wetu, lakini pia tulikuwa tunaitoa hasira kwenye vifua vya TP Mazembe. Waje na tucheze game ya viwango vikubwa. Ndio maana leo kila pande imecheza kwa uwezo wake. Yanga tumecheza kwa uwezo, tumescore goli 3, Mazembe kwa uwezo amecheza amescore goli 1. Kwa hiyo leo mpate funzo. Huenda watu wengine walifanikiwa, lakini Young Africans njia tuliyochukua, watu wamekuja leo, hakuna pressure, wamekuja kuenjoy game na mpira mwingi umepigwa. Tulifanya research yetu na ndio maana tukaenda kwa approach hiyo. Kwa hiyo sasa next time mkinisikia nimekuja nikasema bwana leo anaenda kufa mtu, semeni huo ni uongo. Na mtu mwingine akija akiwaambia kwa Mkapa kuna vita, waambie wewe muongo. Kwa Mkapa kuna mpira kama Yanga waliocheza. Hii ndio standard ya kimataifa na ndio timu kubwa inataka kucheza hivyo, kuanzia viongozi na mashabiki wake. Unaona mashabiki wa Yanga leo hapa hamna anaelia, hamna mwenye simanzi, wote wana furaha. Kwa sababu gani? Hawakuja kwenye vita hapa, walikuja kwenye Super Sunday kuenjoy football na wameenjoy football. Makofi mengi kwa mashabiki wa Yanga.
Kelele zilikuwa nyingi, Musonda hakuna kitu, mmepigwa, lakini leo tunaona ameanza kucheza kimataifa.
Hizo ni kelele za watu wasiojua mpira, na sisi Yanga tumezizoea, zilishaanza kwa.